Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea kuliangalia jiwe la Daudi ambalo linatupa sisi picha ya kumwona Yesu. Linanibariki sana linapokuwa limekaa katika eneo ambalo linanipa ushindi. Nilikuwa nikitafakari, nikijiuliza uliza swali, hili jiwe limetokana wapi? Yaani mpaka Daudi apate ufunuo, haleluya, aende kuchukua jiwe ambalo baadaye litatupa picha ya Kristo, litatupa picha ya kushinda. Amen. Nikaenda kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28, nikampata mtu mmoja anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo mtoto wa Isaka alizaliwa na ndugu yake anaitwa Esau. Baadaye Yakobo ikaonekana amemkimbia Esau, akaenda mbali, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Biblia inasema akalala, lakini alipokuwa mahali alimelala, akalichukua jiwe akaliweka kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika usingizi, ameliweka lile jiwe kichwani, akaona maono kwenye usingizi wake, akaona mbingu imefunguka na malaika. Msiweke sauti kubwa, acheni hivyo hivyo, inasaidia hata walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akafunguliwa macho, ameweka lile jiwe kichwani, alafu akafunguliwa macho, akaona mbingu imefunguka. Amen. Akaona ngazi imetoka kutoka mbinguni mpaka pale chini, na malaika wanapanda na kushuka. Yale maono yalimshangaza sana Yakobo, na akaamka asubuhi kwenye ile njozi. Akafanya kitu kimoja cha pekee pia, akachukua chupa ya mafuta akayamiminia lile jiwe. Amen. Alafu akasema hapa hakika ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo Mwanzo 28. Haleluya. Mstari wa 11 nianze. Yesu asifiwe. 18, Mwanzo 28:11. Biblia inasema akafika, au nianze mstari wa 10. Yakobo, sitaki sana huo mwangwi. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua limekuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Yakobo anaona haya, Mungu amesimama juu yake. Alafu akasema naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe Na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatokea akasema naye, lakini tunamwona yuko kwenye maono. Amen. Yuko kwenye usingizi, hajaamka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona ngazi. Bado tunatakiwa tupate picha, yaani tuangalie picha iliyopo. Mimi ninasafiri kila siku, ni msafiri, lakini bahati nzuri sijawahi kusafiri nikalala mahali njiani kama alivyolala Yakobo akaweka jiwe kichwani. Mimi mara nyingine naweza nikajikuta nimelala hotelini au nyumbani kwa mtu, alafu napewa na mto. Si ni kweli? Na ukisafiri kama msafiri na hauna hata begi, alafu kalala njiani, ina maana utaweka jiwe kichwani kama mto. Sasa Yakobo nafikiri alipotoroka alimwogopa ndugu yake Esau. Katika ile kukimbia hakubeba hata nguo. Utakuja kugundua huko mbele anasema Mungu akinipa nguo. Maana alikimbia hata nguo hakubeba, hakubeba mkoba. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hata alipokwenda huko akajikuta hata kile cha kuwekea kichwani hana. Kwa hiyo akatafuta jiwe moja. Biblia inasema akalitafuta jiwe moja akalipata. Bwana Yesu asifiwe. Akaliweka lile jiwe kichwani, akalilalia. Nikiitazama hiyo picha, ninaona picha ya unabii katika Yesu. Naona picha ya unabii. Hata mimi siku moja, sijui kama nishawahi kusema hapa, kuna mahali niliwahi kutaka kujenga kanisa mahali, alafu nikapata ufunuo na mimi. Haleluya. Ufunuo siige, ni ya kwangu, eh? Lakini sijui ilitokeaje. Nikachimba msingi, alafu nikamwita askofu mmoja, nikamwambia chukua mawe haya. Lakini mimi nilichukua mawe 12 kulinganisha makabila 12 ya Israeli. Alafu nikachukua chupa ya mafuta nikamiminia yale mawe. Nikamwambia sasa askofu wangu wewe, yaambie haya mawe yalete pesa bila kuchanga, jenge nyumba imalizike. Askofu alikuwa hajui kitu chochote. Nikamwambia wewe sema hivyo hivyo, wewe mawe mkalete mawe, mkalete pesa. Nikamwambia weka mawe 13 upande huu, namwelekeza mimi. Weka huku, weka huku, kila kona mawe matatu matatu. Nikamwambia basi chukua shilingi 100,000 hii, na nilikuwa na mbuzi beberu kubwa la kizungu, ile mbuzi la maziwa ile, yale mazuri makubwa yale. Nikamwambia baba, na hii ni sadaka, nenda, hakuna mchango hapa, na hii itapitishwa mchango kwa mwaka huu bila mchango. Nyumba ikasimamishwa kwa shilingi milioni 350 bila kuchangishwa, na ilipoanza haikusimama. Sasa ilikuwa ni mimi, naomba usiende kutafuta ufunuo wangu, niachie wa kwangu. Sio akasema, alisema tu na mimi naenda kumimina. Saa nyingine si ya kuiga, kama ni ya kwangu ilikuwa ni ya kwangu na iliishia hapo. Amen. Sema amina, amina. Lakini namuona Yakobo aliyebeba unabii. Unabii ni picha ya mambo yaliyotokea yanayozungumza mambo yatakayokuja ambayo Kristo atafanyika. Kwa hiyo ninamuona anaweka jiwe. Kumbe ile jiwe sio yeye, jiwe ni Kristo amemwegemea kwenye ufahamu wake, kwenye akili zake. Hana kitu chochote, lakini naacha mawazo yangu, akili zangu naziweka kwako. Akalala, maana yake akarelax. Akasema sina haja ya kuwazawaza huko ninapokwenda, nitaishije, nitafanyaje? Hacha huyu jiwe kula pembeni lichukue maisha yangu. Kwa hiyo Aliporelax katika lile jiwe kwenye usingizi, ndio pale roho yake ikachukuliwa ikapewa kuona. Haleluya! Na akaona mbingu. Ndugu zangu, haya maisha tunayoenenda bila Yesu, hatuwezi kuiona mbingu iliyofunguka. Lazima tumpate Yesu hapa. Enende katika namna ya akili zetu, wacha yeye mwenyewe tumtegemee. Yeye ndiye anajua kesho ya kila mtu hapa. Haleluya! Kwa hiyo alipokuwa ameona maono, akaona ngazi, na nina enjoy kuona hili, yaani linanipa mimi upeo mkubwa mno wa kutokufikiri fikiri na kuwaza sana kesho maisha yangu yakoje. Amen. Anaona ngazi imetoka kutoka chini mpaka mbinguni, alafu malaika wanapanda. Iwe ina maana gani haya? Kulikuwa na connection kati ya lile jiwe, Yakobo na mbingu, kwamba kwa kupitia njia hii na ufunuo huu juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwenye huu ufunuo, amen, patakuwepo na connection, njia ya Mungu kumfikia mwanadamu kwa kupitia Yesu Kristo. Sema amen, amen. Sijui kama lugha yangu inaeleweka. Kutakuwa na mahusiano yanayohusu mwanadamu na Mungu kwa tendo la ufahamu wa Yakobo kumwegemea Kristo. Maana yake katika picha ya kumwamini Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kuanzia hapo sasa, Yakobo akamwona Mungu akasema naye. Haleluya. Sema amen, amen. Akamwambia hivi, mimi tena anasema hivi, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka. Nchi hii uilalayo nimekupa wewe na uzao wako. Angalia hiyo connection hapo. Angalia hii connection iko hivi. Nisikilize tu kanisa. Watu wa Mungu mnanisikiliza? Angalia hii maneno yanavyotamkwa hapa, usiyapoteze. Mungu anamwambia hivi, nchi hii ulalayo nimekupa wewe na uzao wako. Katika ile hali ambayo Yakobo yuko katika ukimbizi, anamkimbia Esau, lakini akampata Kristo. Amen. Tunaelewana hii lugha? Akampata nani? Akampata Yesu. Alafu akaliweka kichwani mwake lile jiwe. Hapo hapo akaambiwa, nimekupa nchi hii. Ikiwa ina maana kwa kuwa umeunganika katika Kristo, na kuanzia sasa nimekupa. Sema amen, amen. Nimekupa urithi, nimekupa Umiliki. Mwambie mwenzako nimepewa. Ongea pamoja na mimi, sema nimepewa katika Yesu Kristo urithi wangu. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, haleluya. Sema nimepewa na Mungu urithi wangu. Imeanzaje? Msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini, au mtavaa nini. Amen. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa tumempata Yesu, hatujampata? Tumempata. Kama tumempata, namba moja, maisha yako yameunganishwa direct na mbingu. Kuna wanaopanda na kushuka kwa ajili yako. Sema amen, amen. Kuna malaika wanaopanda na kushuka kila siku kuhakikisha utakula na utakunywa. Sema amen, amen. Kwa nini? Jiwe Kristo. Sema pamoja na mimi, jiwe. Sema tena, Kristo. Yes. Kwa njia hiyo tu maisha ni lazima, mafanikio ni lazima, kuishi kwa amani, afya ni lazima, lazima. Haleluya, lazima. Kwa nini? Ninayo ngazi kwa jina la Yesu, ninayo njia iliyofunguliwa na hakuna wa kufunga. Nina malaika watumikao wanapanda na kushuka kwa ajili ya watakatifu. Anasema ni watumishi wa hao watakaorithi wa ufalme, wapo tayari. Kesho yangu ipo, ina uhakika wa kutosha. Mbingu yangu imefunguka, sio maskini tena. Nimekupa nchi hii, sio mkimbizi tena, nimekupa urithi. Haleluya! Ongea pamoja na mimi, haleluya. Oh my Jesus, hebu piga kelele, sema nimepewa. Ndugu zangu, Ukristo ulipofika kwa Yakobo, amen, ndipo tunapoliona jiwe na chupa mafuta ikamiminwa, na Yesu anasema amenitia mafuta juu yangu, Roho Bwana amenishuka juu yangu, naye amenitia mafuta. Hii ni kuonyesha jiwe lililotiwa mafuta na Yakobo ni Kristo. Sema amen, amen. Ni Kristo, sio jiwe lingine, ni Yesu peke yake. Jiwe lilokataliwa na washi wanaotumia fahamu zao za kidunia, wamtake Mungu kwa namna ya kidunia, wakamkosa. Wakamkosa kwa sababu hawana Kristo, hawamuoni. Hata siku ile Yesu alipofufuka, Biblia inasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja naye, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Akawafunulia akili zao. Hapa Mtume Paulo anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana vita vyetu sio vya mwili, bali vinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha hapa, Nipate kumtii Kristo. Kwenye eneo lenye maisha magumu, sio mfukoni hapa. Kwenye eneo ambalo unafikiri majaribu yapo hapa. Tukipashinda hapa, hakuna mahali popote tutashindwa tena. Tukifunguliwa hapa, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Hapo pakifunguliwa tu, Yesu mwenyewe anasema kwa Mafarisayo, ninyi mmepewa ufunguo wa kufungua ufahamu, lakini mmewafungia hawa watu. Nyinyi wenyewe mwingine, watu wanaotaka kuingia hawaingii. Ni ufunguo wa maarifa hapa. Na mimi leo na wewe tumempata Kristo. Leo yeye ndiye anayesimama na sisi. Anasema mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Haleluya. Haleluya. Anamwambia na nchi hii ulalayo nimekupa wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia furaha ya ajabu sana. Naona kuna kitu katika ulimwengu wa maisha ya mtu fulani hapa. Kitu fulani kinatokea kabisa. Kuna kitu kinaumbika hapa cha pekee sana, na lazima huyu mtu atakuja kutushuhudia wakati fulani. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Huyu mtu atatupelekea habari, wa mataifa watasema hakika kuna mahali Mungu ametokea. Kuna mtu amepata jiwe la kuwekea kichwani. Hofu zako zote zinaisha leo, na yale yote unayoyasumbukia leo yanafika mwisho. Yale yote unayoyaogopa leo yanafika mwisho. Hali ya utumwa na umaskini na magonjwa leo lazima ufike mwisho. Hali yoyote ya madeni na kuonewa leo lazima ufike mwisho. Piga kelele, sema amina. Kuna jiwe nililolipata, liko jiwe hili, silo jiwe la kawaida. Hili sio jiwe la dini fulani, jiwe alilokataa waashi, maana yake watu wa dini. Hilo jiwe sasa ndilo naloliona kwenye kombeo la mtu wa Mungu Daudi. Amelipata hilo jiwe. Namuona Goliath, mpiganaji hodari wa Kifilisti, anavyoanguka chini. Ninaona jaribu lako linavyoanguka chini. Ninaona aibu yako na fedhea unayopitia, na jinsi matusi unayotukanwa, na namna ambavyo umedharauliwa, na jinsi ambavyo unachukiwa na watu. Lakini sasa naliona jiwe lako limeshakwenda kuingia katika nafasi ya kukupigania na kukufanya ukae katika amani, wala usiwahofu adui zako tena, wala usikose usingizi tena, wala usiwe mkimbizi tena, wala usiwe mtumwa tena. Piga makelele wa mama na vigelegele. Haleluya, haleluya. Woo! Gusa jirani yako, mwambie nimelipata jiwe la kulalia. Ongea tena, sitahofu tena wala kuogopa chochote. Urithi wangu nimeupokea. Haleluya. Ukiendelea pale, mtu wa Mungu Yakobo ameamka usingizi. Yakobo akaamka, mstari wa 16. Mstari wa 15 nianze. Kwa nini niende huko mbali? Nianze 14, ndio nilibakizia 14 pale. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Haleluya. Nawe utaenea upande wa magharibi. Ongea basi, sema amina. Na mashariki, nisikie amina. Na kaskazini na kusini. Woo! Oh, yeah, yeah. Anasema kwenye kila kona ya dunia Uzao wako, baraka zako. Yaani iko ndugu zangu. Haleluya. Toka hapa wewe au mtoto wako popote pale, aingie nchi yoyote, anafanikiwa. Anafanikiwa. Anaenda kwa watu wasiomfahamu, lakini atapokewa, atalala, ataishi, atafanikiwa, atajenga, atapozesha, atamiliki. Sema amina. Hii ni kuonyesha maisha sio hapa tu, popote. Sababu kubwa, sababu kubwa. Haleluya. Hebu naomba hilo jiwe hapo. Asante. Hey, mwambie mwenzako akashika jiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati nikiwa mdogo hivi, hata tu kwenye ukubwa huu. Amen. Unapita kwenye mtaa kuna mbwa wakali. Wakikutaka kukufuata tu, ukijifanya unainama kuchukua jiwe. Kila mbwa, hata hujaokota jiwe, lakini mbwa anajua nini? Mwambie mwenzako nimepata jiwe. Kila mbwa atanyamaza. Kila adui atakimbia. Piga kelele, sema watakimbia wote. Haleluya. Yaani mbwa hata awe mbwa gani, akiona tu umeinama hivi, anajua unachukua nini. Na mimi nimelipata kila nikienda kaskazini. Mwambie mwenzako kaa chonjo, ameokota jiwe. Haleluya. Ninaona baraka. Ninaona baraka. Unajua ni kwa sababu na mimi najifikiria hapa. Nilikuwa nachukua dakika kama sekunde hivi, najiwazia. Na mimi sina watoto. Kuna wengine wako mbali. Yaani wako mbali sana na mimi, wako mbali miaka maili elfu nyingi. Lakini huko huko wamefanikiwa. Hii ni kunionyesha lile jiwe nililolalia limenipeleka mimi na watoto wangu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kila upande nimebarikiwa na Bwana. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Ninatangaza kwa watoto wako na vizazi vyako vyote, popote pale walipo duniani, waingie kwenye baraka ya uzao ambao Bwana ameubariki, waliolipata jiwe la Yesu, waliopata wokovu huu, waliolipata jiwe la Daudi, waliolipata jiwe la Yakobo. Piga kelele, sema amina. Haleluya! Oh, hakalulu, hakalulu. Yes. Yaani unajua kuna vitu vingine nimevipata nikiwa nasomea soma mwenyewe. Vingine navipatia hapa hapa. Yaani hapa hapa ndio nikaanza kupiga mahesabu. Da, kijana wangu yuko. Sasa hivi kuna kaugonjwa kanaitwa corona. Kanatesa. Ni kwa sababu hamjakigundua tu. Kinapiga dunia. Mpaka nikaanza kufikiria yule farasi wa nne ameshaanza safari ni wa kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Yule farasi anayetembea na kuzimu na mauti, na amepewa kuua theluthi ya dunia. Hii corona inaua. Hamwezi kuielewa kwenye vyombo vya habari kabisa. Mtoto wangu mkubwa wa kiume, mke wake ni dokta. Dokta mkubwa sana huko Ulaya. Nikamwambia Mwanangu vipi huko? Sema corona inapiga. Kaambia sasa mnafanyaje na nyie? Sema mke wangu ndo anashughulika na hao watu kuwatibu. Kaambia mzee we omba lo. Akaniambia wala usijali baba. Kaambia sijali wapi wakati corona inamaliza watu? Anasema hata mke wangu hospitali anayefanyia kazi, yeye ndo anawatibu, yeye ndo anawaangalia wagonjwa wa corona. Niliposikia hivyo nikaona roho inagongea kwenye kisigino huko. Sasa mchezo na corona. No. Lakini akaniambia usijali. Corona watu hawajagundua tiba yake. Lakini ili usipate corona, mke wake akamwambia hivi, waambie wale dawa, kuna dawa iko dukani huko na inawapiga, mnakulaga sana nyiwe watu wa huko. Yuko dukani tu, ni maduka. Akaniambia ukimeza hiyo dozi ni kama umepata kinga. Mimi sijuagi maana sijawahi kulaga dawa. Nikamuuliza sasa hii dawa itapatikana wapi? Akaniambia nyingi sana. Sasa nimeuliza wadada wengine hapo, akaniambia hiyo siku hata hapa shilingi 3000 inauzwa dukani. Sijui inaitwaje. Siwezi kuikariri maana mimi sio msomi wa madawa. Inaitwaje? Wale waliouliza dada Nisile yuko wapi? Yuko jikoni. Alafu kijana wangu akamwambia, akaniambia mwambie mama anunue ampelekee mama yake, yani bibi, si ndio? Ampelekee bibi, maana ugonjwa unawafuata wazee zaidi, wenye magonjwa yasiyoponyeka ndio inawaua hasa. Yani ikimpata apone. Lakini kabla hajampata ameze hiyo dawa haraka. Sasa kimeza hawezi kupata hiyo ugonjwa. Mke wangu nimeona amekimbiza gari, akasema mama amekimbiza gari. Sasa ndio nikaa nafikiria hapa. Mungu anakubariki, amen, mpaka anakupelekea watoto mahali ambapo wanakushtua. Kula dawa fulani. Unajuaje hapo? Akazi sisi dunia tunahangaika hapa. Ikija huko Afrika, kumbe Afrika ingia haraka kwa sababu watu wanapata sana UTI. Huku kuna UTI, kuna sijui na nini. Wanaita ni magonjwa ni ya antibiotic, sijui dawa gani. Ukimeza meza hiyo ile sababu wazungu kule hawapati UTI, huku ndo ipo. Kwa hiyo huku ndo wanameza kweli. Ndio nikatafakari hapa akasema kumbe Mungu akikubariki anakusambaza duniani, alafu unaanza kuziona hizo baraka. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ninamwangalia hapa nasema mimi, mstari wa 15, natazama mimi nipo pamoja nawe. Mungu anaongea katika lile jiwe, niko, haongelei pengine. Lugha ya hii haipo Yakobo alipoamka. Yupo Yakobo akiwa ameliwekea jiwe wapi? Kichwani. Haya mambo hayafanyiki alipoamka usingizini. Yako katika wakati jiwe liko Kristo anapokaa ndani yako, lile jiwe kuu la pembeni, ndipo Mungu anapozungumza, ndipo ufunuo unapokuja, ndipo ndoto zako zinakuwa kweli, ndipo uzao wako unapobarikiwa, ndipo mahali Mungu anasema nitakuwa na wewe. Lakini kama wakati haupo na Kristo, hakuna sauti ya Mungu utasikia, hakuna maono ya kimungu utasikia. Halo. Kwa haya yanayotokea, yanatokea wakati jiwe jamaa amelalia bado. Haleluya. Anamwambia nitakuwa na wewe, na anamwambia nitakulinda kila uendako. Kristo huyo niko naye. Alafu andiko linaambia nitakulinda kila uendako. Hapo ndipo napomwona Mungu katika maisha yangu siku zote. Haleluya. Sema amina, amina. Mwambie mwenzako ninalindwa sawa sawa popote niendako, hakuna anaweza kunigusa.
Si ndio unajikuta tunapiga piga debe hapa, tunasema mchawi aje anijaribu. Tunajua niko na jiwe lililomwangusha Goliath, niko nalo. Sema amen. Wamama wote sema amina. Zile hofu zenu za wakina wamama, hofu za nini mnatakiwa mziweke pembeni. Lalieni jiwe hili. Kila unaloliwaza litokee kwenye hilo jiwe. Kila unaloliona litokee kwenye hilo jiwe. Kila unalolisikia litokee kwenye hilo jiwe. Hauna haja ya kuachana na hilo jiwe, maana mbingu inafunguka ile jiwe likiwa ndani yako. Haleluya. Sema amina. Kanisa, watu wa Mungu, piga makelele, sema amina. Woo! Shetani apende asipende, jiwe nimelipata. Jiwe Goliath kichwa lazima kikatwe kwa upanga wake mwenyewe, kichwa kitatoka. Kanisa, sijui kama mpo. Nasikia mbubujiko la kiroho, nasikia breakthrough, nasikia upenyo, nasikia kitu cha tofauti sana. Nataka nikwambie kuna mtu ambaye aliwaza nani wa kunisaidia. Saa hii liko jiwe, liko jiwe kuu. Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kumaanisha maandiko ya Agano la Kale na maandiko ya Agano Jipya. Yesu unamuona kule, Yesu unamuona huko, ameyashika maagano haya mawili ndani ya moyo wako kukuthibitishia ya kwamba umejengwa na hakuna wa kukubomoa, umesimamishwa, hakuna wa kukuangusha, umeinuka, hakuna wa kukushusha. Piga kelele, sema amina. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako nimelipata jiwe la kulalia. Mawazo yangu, akili yangu na chochote kilichoko ndani yangu kitamsikia Bwana. Andiko lasema hivi, nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanya na hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. 16 Yakobo akaamka katika usingizi wake. Haleluya. Akasema kweli. Tena anatumia neno kweli ya herufi kubwa. Anaisoma kweli ya andiko kwa capital letter. Kweli ambaye Yesu ni kweli. Sema amen, amen. Bwana yupo mahali hapa. Anaamka kutoka katika usingizi, anasema kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Mwambie mwenzako ni ushuhuda wa kutisha. Bwana yuko hapa. Anasema hivi, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo anamsema Yesu kwa herufi kubwa kabisa. Sema amina, amina. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Narudia kusoma hiyo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo Na kumi juu yake. Hii ni kusema Kristo, Yakobo amemfanya kuwa nguzo yake, alafu akamimina mafuta. Ninamwona Yesu katika maisha ya Yakobo. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake. Haleluya. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo mwanzo, hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Hujua alikuwa ni maskini na hata nguo alikuwa hana. Haleluya. Lakini amempata Masia, amempata Kristo. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalo nipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Pigie Yesu makofi mazuri. Yakobo anaonekana katika udhaifu, umaskini, mashaka na hali ya kukimbia na kumwogopa ndugu yake, lakini kikatokea kitu, akampata Yesu. Sema amina, amina. Akampata Masia, akamuona, akamsikia, akapata agano naye. Yakobo akalichukua lile agano, akalisimamisha, naye akajitamkia maneno haya. Na mimi nataka nikwambie hivi, hakika Mungu wa Yakobo anaenda kukufanya wewe kile ambacho Mungu ameongea katika maandiko haya, hata kupungukia, hata kuacha. Atakuwa pamoja na wewe na kukulinda kila mahali utakapokwenda. Atakuongeza na kukuzidisha, na uzao wako ataufanya kuwa mkubwa kama mchanga wa bahari. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya! Kwenye neno hilo tu ninaona mabadiliko makubwa. Changes. Mabadiliko. Sijali situation ninayokuwa nayo leo. Sema amina, amina. Sijali mambo ambayo niliyasikia huko nyuma nikayaogopa, lakini sasa nimeshakutana na Masia. Sasa nimeshampata yule aliye jiwe kuu la pembeni. Nimeshampata yule ambaye jiwe la Yakobo. Nimeshampata yule ambaye jiwe la Israeli. Nimeshampata yeye ambaye ni jiwe la Daudi. Nimeshampata yeye ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Nimeshampata yule ambaye waashi wamemkataa, ambaye Goliath alianguka mbele yake. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nimeshapata uhakika kesho ya maisha yangu haitakuwa ya shida. Maadui zangu hawataniweza tena. Nimeshapata uhakika hata nguvu za giza hazitanizuru. Ameniahidia atanilinda, amesema hataniwacha, amesema hatanipungukia. Oh, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu sema amina, amina. Nimeshakuwa na uhakika na ananiambia ameshanibarikia mimi na uzao wangu. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na mahali hapa pataitwa Betheli. Chukua ujumbe huo. Je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Yakobo akatamka eneo la Luzu kutoka kwenye original jina lake akalifanya kuwa nyumba ya Mungu. Wacha nikwambie, tumeshampata Masia, nami nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Na niliona jiwe lilishaanza kujengwa, nanyi ni mawe mlio hai. Anasema Mtume Petro, sisi ni mawe yaliyo hai.
Tumeshajengwa kuwa maskani ya Mungu na nyumba ya Mungu. Saa hii anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu, anatembea pamoja na sisi, anafanya kazi pamoja na sisi. Anasema anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Yupo upande wetu, na kama Bwana yuko upande wetu, ni nani atakaye kuja kinyume nasi? Je, ni shida? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Je, ni njaa? Je, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Hakuna kitu chochote. Sasa nimejua hakika hakuna kitu chochote kitakachoweza kunitenga na yeye aliyeniambia nitakuwa pamoja na wewe, na yeye aliyeniambia nitakubarikia na kukuongeza, na yeye aliyeniambia kila mahali miguu yako utakapoweka nitakuwa nimekupa. Nataka nikuwa na uhakika, unayenisikiliza, leo yako hii imetimia. Leo yako hii imetimia. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema leo yako imetimia. Sema amen. Miaka yako ya ndoto zako leo imetimia. Haleluya. Haleluya kanisa. Woo! Kuna vitu vingine tunaweza tukaviona ni vya ajabu ajabu. Kwani hata Yakobo, pamoja na kwamba Mungu amemtokea, unafikiri alikuwa ni mwema naye? Kachukua urithi wa ndugu yake, katoroka, lakini neema imemwangukia. Sema amina, amina. Neema imemwangukia. Wewe na mimi leo, si kwamba sisi ni watu wazuri sana, lakini neema imetuangukia. Kama ikiniangukia, hakuna mtu anaweza kumwambia Mungu umekosea kumbariki mtu huyu. Wacha nikwambie, kama kukubariki ameshakubariki, na wale wasiotaka wewe ubarikiwe watashangaa tu unabarikiwa, watashangaa uzao wako unabarikiwa, watashangaa kazi yako inabarikiwa, watashangaa mtaji wako unaongezeka, watashangaa una nyumba unajenga, watashangaa una uzao unapata uzao. Piga kelele, sema amina. Haijalishi tunaonekana na watu vipi, vile unionavyo ndivyo nilivyo, lakini nataka nikwambie maisha yangu yamebadilishwa. Nimetoka kwenye eneo linaitwa Luzu, nimeingia kwenye eneo linaitwa Betheli. Sasa mimi ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Piga kelele, sema anakaa ndani yangu. Sema anaishi ndani yangu. Haleluya. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Oh, hakalulu, hakalulu. Woo! Vyovyote watakavyonisema, lakini Mungu kanipendelea. Ndio Mungu anaandikwa mahali pengine, Mungu hana upendeleo, lakini ana upendeleo. Ana upendeleo. Kanipendelea. Halo? Hivyo una nini Mungu akufanyie? Kitu gani kizuri umemfanyia Mungu? Hamna. Hata akulipe. Hawezi akakulipa. Una kitu gani umemfanyia Mungu? Amepungukiwa nini umfanyie? Ila tu amekupenda basi. Amekupenda tu, tosha. Haleluya. Sema amina, amina. Siku moja mimi nilikuwa na watoto nyumbani, wadogo. Wadogo. Nimenunua zawadi, nikazileta nyumbani. Wewe unafikiri kila zawadi niliyotoa nyumbani kwa mtoto zilikuwa zinalingana? Huyu nimemnunulia baskeli, huyu mwingine nimemnunulia kiatu. Wa baskeli nimemnunulia kwa gharama kubwa, kiatu cha huyu sio gharama. Na kuna huyu mwingine nimempa pipi. Pipi tu. Ataimumunya hapa itaisha. Mwenye baskeli ataendelea nayo na kesho. Mwambie mwenzako nimependelewa. Mwambie mwenzako nimependelewa. Mwambie baraka zangu haziishi. Sio pipi. Si mnamwangalia Yakobo? Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Nani? Ibrahim. Ibrahim alikuwa na watoto wangapi? Hapana. Alikuwa na watoto sijui ngapi? 8. Ibrahim alikuwa na watoto 8. Sara mtoto mmoja. Tunaelewana?
Hajira mtoto mmoja, wangapi hao? Ketura 6. Watoto ngapi? 8. Ketura akazalishwa watoto 6. Sijui aliwawezaje kuwazalisha. Sara amekufa, Ibrahimu akaoa Ketura. Siku Ibrahimu anakufa, akaita watoto wake wote. Amen. Siku Ibrahimu anakufa, wanangu njoeni. Ishmaeli, njoo, hata kama uko safari, njoo, njoo, njoo. Mimi naondoka. Nataka niwabariki. Akachukua suruale labda na shati, Ishmaeli, zawadi yako. Watoto wa Ketura njoeni. Angalieni size za viatu, nendeni. Isaka, njoo hapa. Wewe ni mwanangu, urithi huu wote ni wako. Biblia inasema Isaka akapewa urithi. Halo. Watoto wengine wakapewa zawadi. Mimi leo nimepewa urithi. Mimi sio wa zawadi. Piga kelele, sema ninao urithi. Shangilia Yesu kwa urithi wa ndani ya Kristo. Haleluya. Wengine watapewa zawadi huko nje, lakini wewe ukimwona mtu amevaa suruali nzuri usione kwamba amefanikiwa, ni zawadi. Lakini wewe umepewa nini? Suruali yake na gari yake itachakaa, lakini urithi ulionao wewe ni wa milele. Ni wa milele. Ndugu zangu, urithi hauchakai. Haleluya. Pokea urithi wako kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, sema amina. Kuna vitu vingine lazima tumuone Mungu ndani yetu aliyetubarikia kwa baraka zote ndani ya Kristo. Halo? Huu mwaka huu hatuumalizi jinsi tulivyouanza. Haleluya. Pamoja na kwamba wengine watasema kuna uchumi mgumu, lakini mimi nakwambia hivi, hawa uchumi mgumu ni zawadi. Watatembea na zawadi itaisha. Lakini warithi wakienda kaskazini, niko pamoja na wao. Wakienda kusini, niko pamoja na wao. Wakienda mashariki au magharibi, nitawaongeza na nitawafanya kuwa taifa kubwa. Hebu mpige Yesu makofi mazuri kabisa. Mwisho namalizia, kumbuka kila ndoto na maono na sauti aliyoweza kuiona Yakobo na yale mambo yakatokea, yalianzia kwenye jiwe. Alipolilalia jiwe lile, mlango uliofunguka, mbingu ikawa ina connection ya ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Haleluya. Mungu mwenyewe akiwa amesimama upande wake akimwambia, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka, nimekupa nchi hii kuwa urithi wako. Nataka na wewe uangalie kila unachokiwaza, unachokifikiria, huwezi ukakiona mpaka umempata Kristo katika maisha yako, mpaka umelipata jiwe kuu la pembeni, mpaka umelilalia hilo jiwe kwenye ufahamu wako. Ukiamka liko na wewe, ukitoka liko na wewe, ukilala uko nalo, ukifanya chochote una hilo jiwe, ukienda vitani nenda nalo. Piga kelele, sema amina. Jitahidi kwa gharama zote, simamisha hilo jiwe liwe nguzo katika nyumba yako. Simamisha kwenye watoto wako. Kulisimamisha maana yake ni kulitamka hilo jina la Yesu, ni kulisema, ni kulihubiri, ni kulitangaza, ni kulihubiri kwa watoto, ni kulihubiri kwa majirani, ni kulisimamisha popote. Wakikuona asubuhi wanaliona jiwe limesimama na wewe, wakikuangalia jioni lile jiwe bado liko na wewe. Ni jiwe lililo hai, ni jiwe ambalo linaponya, ni jiwe ambalo linafungua, ni jiwe ambalo linaokoa, ni jiwe ambalo linalinda. Piga kelele, sema amen. Lazima ulisimamishe hilo jiwe nyumbani mwako, liwe nguzo kwa watoto wako.
Liwe ni mnara wa mataifa, wakiangalia nyumba yako walione lile jiwe kuu la pembeni limesimama kwenye mlango wako. Hakuna mchawi atakayeingia, hakuna mwovu atakayeingia, hakuna uchawi wa magonjwa wala walaana utakaopita kwenye mlango wako. Lile jiwe liko pale. Gusa jirani yako, mwambie mlangoni mwangu nimeliweka jiwe. Hivi si mnafahamu hata kaburi la Yesu lina jiwe? Mpaka leo liko jiwe pale. Amen. Hakuna kaburi lingine lenye jiwe. Ukiangalia pale utaliona liko pale. Na Biblia inasema na malaika akashuka kutoka juu mbinguni, akaliviringisha lile jiwe, alafu akalikalia. Mpaka leo amelikalia. Na ndio maana hakuna mwingine anaweza kulisogeza pale akafunga mlango. Usiku na mchana yuko pale. Dunia imeenda imerudi, mwaka wa 2000 huu lile jiwe liko pale. Haleluya. Na mimi nataka nikuhakikishie, likiwepo hilo jiwe mahali popote, hakuna mchawi anaweza kaja akafunga mlango wako. Maana lile jiwe likisimama mbele yako linafungua yale ambayo yamefungwa. Lile ambalo limekuwa limekufa linafufuka. Lile ambalo lilikuwa halina uhai linapata uhai. Lile jiwe la Yesu, jiwe kuu. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako leo, na muda wangu kumbe nao umeisha. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama pale ulipo. Natangaza nyumbani kwako, natangaza maishani mwako, patokee jina lingine. Badala kuitwa lile jina la maisha unayopitia, uitwe nyumba ya Mungu. Uitwe hapa Mungu anakaa. Haleluya. Haleluya. Sema hapa Mungu anaishi. Yakobo akasema nitakapoenda huko na kule, maana yake nikitoka, nikifanya shughuli, nikitoka, nikienda kwenye majukumu, nikienda na kurudi, nitakuja na sehemu ya 10. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie sehemu ya 10 ni eneo la jiwe, lazima upeleke. Kwa ukimwona Mkristo atoi sehemu ya 10, huyo si wa nyumba ya Yakobo huyo. Kama Mkristo, kumbuka sehemu ya 10 maishani mwako. Kanisa, mnanisikia? Ukisikia mtu anakuambia sehemu ya 10 ya sheria, hapa hakuna sheria kwa Yakobo. Sehemu ya 10 sio sheria. Unatakiwa ujiconnect. Yakobo anasema nitajiconnect na hili jiwe hapa, na hii nyumba ya Mungu kwa sehemu ya 10. Halo? Kila unakotoka, unakokwenda, popote pale, Mungu akakufanikisha mikononi mwako, akakupa chakula, akakupa na mavazi, akakupa na utajiri, lazima ujiconnect na Kristo kwa sehemu yako. Ukimwona Mkristo anakataa sehemu ya 10, ana tatizo, hajakutana na Yesu. Halo? Halo? Nilikuwa na mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, nisimtaje jina, maana naye ananisikiliza kwenye vyombo hivi vya mitandao. Alisema sitakaa nitoe sehemu ya 10, maana ni sheria. Leo anaishi kama mwendo wazimu. Hata malapa ya kuvaa ni ya rangi mbili. Halo? Huwezi ukaambiwa na Mungu maneno ya baraka alafu utoke mbele zake ukafanikiwe, ushindwe kuja mbele zake na sehemu ya 10. Haiwezekani. Sehemu ya 10 ni maisha ya wana wa Yakobo, ni maisha yao. Waisraeli duniani waende popote, sehemu ya 10 ni sehemu lazima watoe mpaka kesho, na ndio maana wanafanikiwa. Nataka mtu wa Mungu ulioko hapa usisahau hii siku zote za maisha yako. Ukija nyumbani mwa Bwana uje na sehemu yako ya 10. Fanya ufanyavyo. Mungu akikupa mateka, akikupa chakula, akikupa mavazi, akakufanikisha katika njia zako, chukua sehemu ya 10, nenda nayo kwa Bwana. Hiyo haihitaji mazoea, hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Hiyo ni sehemu ya kati ya Mungu na mwanadamu. Mkumbuke Melkizedeki anakutana na Ibrahimu. Melkizedeki anaitwa mfalme wa Salemu. Hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho, na divai. Kisha Ibrahimu akachukua sehemu ya 10 akampatia, naye Melkizedeki akambarikia Ibrahimu na uzao wake. Halo, jiconnect na Kristo. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa, funga macho, funga macho. Yakobo alifunga macho alipoliweka lile jiwe kichwani, akalala usingizi. Lakini lile jiwe likawa ni ufunguo wa ufahamu wa Yakobo. Mungu akufungulie ufahamu wako, umuone sasa wazi wazi katika maisha yako. Roho Mtakatifu, asante. Nimelinena neno hili na wala sikuongeza neno lolote. Nimemshuhudia Kristo Yakobo aliyekutana naye kama jiwe alilolalia, na jiwe hilo likatoka pamoja na Yakobo likaenda na uzao wake, likamkuta Daudi, ndipo alipolitumia kumwangusha Goliath. Na likatoka kwenye kipindi cha Daudi, likaenda jiwe lile likafunuliwa katikati yetu katika Kristo Yesu. Nasi tukaliona hilo jiwe pale Golgotha likimharibu Ibilisi na kumfanya Ibilisi asiwe na kitu tena katika maisha yetu. Na hata na sasa jiwe hilo liko katikati ya mkutano huu, nami Mungu nimelirusha jiwe hili katika mioyo ya watu hawa ili kuangusha kila ngome na kila wazo na kila fikra na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Kristo. Jiwe hili nimeangusha kila ugonjwa ndani yao, nimeangusha kila roho ya umasikini ndani yao, roho ya madeni ndani yao, nimeangusha kila aina ya mateso na madhaifu na kuonewa na kuteswa na kunyanyaswa na kukataliwa, roho inayowasumbua watoto wasitulie, inayowafanya watoto wawe wasio wasikilivu. Ninaiachilia hiyo nguvu kwa vizazi vya watoto hawa, maana wewe Mungu ulimwambia Yakobo juu ya uzao, nami naachilia jiwe hili kwa uzao wa watu hawa, kwa uzao wa yule baba, kwa uzao wa yule mama. Hakuna atakayeteseka, hakuna atakayelala njaa, hakuna atakayekosa nyumba, hakuna atakayekosa mapato. Ninalitupa hili jiwe liende katika kona nne za dunia, liangushe kila ufalme wa giza unaotembea katika kuonea watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaliachilia hili jiwe kwenye ugonjwa wa corona virus kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kilichofanya watu wahangaike katika dunia, washindwe kuuza na wala kununua kwa sababu ya ugonjwa huu, ninaliachilia jiwe hilo in the name of Jesus, ili pepo linalotembea duniani liachie watu wa Mungu, injili ihubiriwe duniani kwa jina la Yesu, watu wafanikiwe kwa jina la Yesu, watu wawe na afya kwa jina la Yesu, watu wakapata kuponywa kwa jina la Yesu, watu wapate amani. Roho wa Mungu, asante, maana jiwe kuu, jiwe ambaye ni Masia, jiwe ambalo limekataliwa na waashi. Roho wa Mungu, na ruhusu sasa nguvu yako ili bebe jiwe hili iende kafungua ufahamu na fikra za wanadamu, wamwone Masia, wamwone Mwokozi, wamjue ndani ya maisha yao, wamuone ndani ya maisha yao, wamuone katika mafia ya mifupa na damu na nyama, wamuone katika mapato. Kwa jina la Yesu naachilia kipindi hichi watu hawa wakaanza kumwona Mungu ndani ya maisha yao, ni katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa ninaiondoa ndani yao, roho ya kufedheheshwa ninaiondoa ndani yao, roho ya kuchukiwa ninaiondoa ndani yao, roho ya kufa na kutokuwa na maendeleo ninaiondoa ndani yao katika jina la Yesu. Naliachilia hili jiwe katika jina la Yesu, jiwe lile ambalo Kristo alisema litakapokuangukia litakuponda ponda na kufanya tiki tiki. Ninaliachilia hilo jiwe, ninaenda kuliachilia katikati ya nchi yetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante. Na naachilia hili jiwe. Ninaona kitu kingine katika hili jiwe linachoenda kufanya. Ninaona kuna kazi ambazo Mungu amekupa. Mungu amekupa kazi. Mungu amekupa kitu cha kufanya. Ninaruhusu nguvu ya jiwe hili katika jina la Yesu ikatendeke hiyo kazi bila masumbufu mahali popote, ikastawi hiyo kazi, ikakuwa hiyo kazi, ikazae katika jina la Yesu, ilete matunda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh yes, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, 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 asante Roho Mtakatifu. Umempa mtu huyu kushinda, umempa mtu huyu kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Jiwe hili liko katika makazi yake, liko nyumbani kwake, liko katika eneo lake la kiuchumi, nalo ni jiwe kuu la pembeni. Roho Mtakatifu, litokee sasa na watu waseme, hakika watu hawa wamebarikiwa, hakika watu hawa wameponywa, hakika watu hawa wamejengwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Masia. Kanisa tuseme asante Yesu. Sema tena, sema tena, sema wewe ni jiwe langu, wewe ni wokovu wangu, wewe ni ngome yangu, nimwogope nani? Wewe ni kimbilio langu. Tangu sasa ngome yangu na wokovu wangu, mwamba wangu, Mungu wangu, asante. Umenipendelea, umenichagua, umewapiga adui zangu, hawataonekana tena. Tangu sasa katika maisha yangu, hili jiwe limekuwa jiwe kuu ndani ya maisha yangu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.